Kitabu wanachokiita Kitabu al-Azama. Kinaitwa Kitabu al-Azama kwa sababu kinazungumzia utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilichoandikwa na Sheikh Abi Sheikh Al-Isfahani Abi Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Jaafar bin Hayyan. Naam. Na kitabu hichi chachukua juzuu ya kwanza ukurasa wa 477, na kitabu hichi kimechapwa na Darul Asima Ar-Riyadh, Mamlakatul Arabia As-Saudia. Katika riwaya nambari 147 inasema hadathana Ibrahim bin Muhammad bin Harith. Riwaya inaendelea mpaka inakuja an Ayub bin Abdullah bin Makriz, alafu inakuja an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema qala inna rabbakum tabaraka wa taala laisa indahu lailun wala nahar. Haya, Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, yeye hana mchana wala hana usiku. Haya, nuru samawati wal ardhi, yeye ni nuru za mbinguni na ardhini. Min nuri wajhihi, nuru samawati wal ardhi, hiyo nuru ya mbingu na ardhi, min nuri wajhihi, yatokana na nuru ya uso wake. Manake wao nakataa kufanya tawil. Ukisema na dhati yake wanasema ushakosea wewe, kama imtajwa uso manake ni uso. Kwa hivyo natafasiri kama wanavyoamini wao Mawahabi. Kwa hivyo asema nuru samawati wal ardhi, nuru za mbingu na ardhini, min nuri wajhihi, zatokana na nuru ya uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna miqdara kulla yawmin indahu 12 saa, na kadri ya siku kwa siku ya Mwenyezi Mungu ina masaa 12. Subhanallah, sijui hii masaa 12 ilivumbuliwa lini mpaka riwaya hii ikanasibishwa na sahaba Abdullah bin Mas'ud, na hapana shaka kwa wanavyoamini Abdullah bin Mas'ud hakuitoa mfukoni riwaya hii, itakuwa kaimsikia kwa Mtume kama wanavyodai wao. Sasa ikiwa ni hivyo, asema siku moja kwa Mwenyezi Mungu pia ina masaa 12, sawa sawa na haya masaa 12 tunaonao, mchana mmoja na masaa 12 na usiku na masaa 12. Naam. Kwa hivyo asema mchana wa Mwenyezi Mungu una siku una masaa 12 saa. Ya'ridu alaihi a'malakum, na Mwenyezi Mungu huoneshwa amali zenu, bil amsi, amali za jana, awwalun nahari wal yawm, mwanzo wa mchana wa siku ya leo ndio huoneshwa. Ina maana zilipotokea hizo amali zenu za jana, Mwenyezi Mungu bado hajaoneshwa, bado hajaziona. Angalia akili masalafi na akili ya Ibn Taymiyyah inavyomfanya Mwenyezi Mungu kama kwa Mwenyezi Mungu anatawaliwa na wakati, siku yake imegawika masaa 12. Kwa hivyo